Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma ni mchezo wa 16 bora, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa ambao ni wenyeji wakialika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa 16 bora. Fahamu katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha, kwa upande wa kikosi chake cha kwanza ambacho ameweza kuanza nacho siku ya leo, tunaona kina mabadiliko kutoka kile kikosi ambacho kimetoka kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, ambapo kikosi cha kwanza alitumia mfumo wa 4-3-3, lakini sasa ametoka kwenye mfumo wa 4-3-3 na kuhamia kwenye mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana kwamba golini siku ya leo ameaminiwa golikipa Ali Salim Katoro, lakini mabeki wanne kwa sababu ni 4-2-3-1, basi mabeki wanne, fullback namba 2 ameanza Israel Patrick Mwenda akichukua nafasi ya Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein Shabalala, namba 4 ni Kennedy Juma akichukua nafasi ya Enoch Inonga Baka Varane ambaye kwa upande mwingine amepata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Eneo la namba 5 ameanza mchezaji Che Malone Fondoh. Kwa hiyo huo ndio ukuta ama back four ya wachezaji wanne ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Ali Salim Katoro. Eneo la viungo wakati wawili pana Babacar Sarr ambaye anacheza eneo la namba 6 huku akisaidiana na mwamba Fabrice Luamba Ngoma katika eneo la namba 8. Kwa hiyo tunaona mbele ya mabeki wanne kuna viungo wawili, Babacar Sarr na mchezaji anayofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Lakini mbele ya viungo hao wawili kuna viungo watatu washambuliaji, yani katika eneo la namba 7 ameanza Kibu Dennis, mzee wa kupresi pale mbele. Alafu kwenye eneo la katikati pale namba 10 ameanza mchezaji Saido Ntibazonkiza, alafu namba 11 ameanza Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C. Lakini mshambuliaji mmoja ambaye atakwenda kusimama ni Pa Omar Jobe. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Pa Omar Jobe ameingia akichukua nafasi ya mchezaji Sadio Kanouté ambaye aliweza kuanza katika mchezo wa Simba ambao uliweza kupita. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba, klabu ya soka ya Simba wana golikipa Hussein Abeli, David Kameta Duchu, Shomari Kapombe, Hussein Kaz, Mzamiru Yasin Selemba, Sadio Kanouté, Ladack Chasambi, Will Essomba Onana na Freddy Michael Koblani. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la mnyama Simba Sports Club ambalo kwa sasa lipo dimbani likipepetuana na klabu ya Mashujaa. Ni lazima timu moja iweze kupita hatua ya robo finali. Kama wakitoka sare katika dakika 90, basi mikwaju ya penati ndiyo ambayo itakwenda kuamua nani ambaye atakwenda robo finali kombe la Azam Sports Federation Cup.